Itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kuna vipengele vinne vya fungu hili ambavyo watoto wa Mungu tungependa kwamba nikaweze kuleta kwenyu hata tunapotanguliza somo hili. Jambo la kwanza ambalo tunalipata katika somo hilo ni jambo ambalo Waingereza wanasema ni message, ujumbe. Ujumbe ni ujumbe gani? Ujumbe wa habari njema. Jambo la pili ambalo linapatikana katika fungu lenyewe ni mission, kwamba Mungu amewapatia majukumu wanadamu, na majukumu yenyewe ni kwamba wakaende wakatangaze ujumbe katika ulimwengu kote. Jambo la tatu ambalo linapatikana katika fungu yenyewe ni motive, kwamba baada ya ujumbe huo kutangazwa mwisho utafika. Lakini jambo la nne ambalo linapatikana katika fungu lenyewe ni watu ambao wanatumika katika kuweza kutangaza, the messengers. Maana ujumbe wenyewe hauwezi ukaenda pasipokuwa na wale ambao wanapeleka ujumbe. Na ndio maana leo nataka nizungumzie kipengele ya nne ambayo linazungumzia the messenger. Neno la Mungu linasema tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapawezi kuwa na ushuhuda bila shahidi. Haleluya. Neno la Mungu katika historia ya dunia, Mungu amekuwa na mashahidi wengi tu ambao Mungu aliwatuma akiwa na ujumbe, akiwa na message. Mungu akawapatia a mission field, sehemu ya kuweza kuhudumu. Mungu akiwa na motive fulani, pengine motive yenyewe ilikuwa ni yenye kuonya, yenye kuhatarisha, yenye kurudisha, na watoto wa Mungu katika vizazi tofauti tofauti wakawa waaminifu kwa kuweza kupeleka ujumbe au mission na makusudi ya Mungu katika vizazi mbalimbali. Na wale ambao Mungu amekuwa akitumia wameitwa mashahidi wa Yesu. Mashahidi hao wa Yesu Mungu aliwaita katika background tofauti tofauti. Hawakuwa watu wenye kufanana. Wengine walikuwa ni watu tofauti tofauti, wengine wakawa wakulima, wengine wakawa ni watu maisha yao ya hapo awali haikumpendeza Mungu wa mbinguni, watu ambao walipojiona walijiona hawafai. Wengine wakawa ni usomi mwingi, wengine walikuwa ni watu wa kawaida. Dunia inapowatazama waliwaona watu wa kawaida tu, wasio na uweza, wasio na uzuri wowote na jambo lolote ambalo lingeweza kutoka kwao. Lakini Mungu wa mbinguni aliwawezesha. Maana Mungu anapoita watoto wake anawawezesha. Haleluya. Mashahidi hawa walipotumwa kwenda kuhubiri, Mungu wa mbinguni alipotazama shida na maisha yao ya dhambi, Aliponena pamoja nao, Mungu wa mbinguni aliwapeleka katika njia ya utakaso. Namkumbuka mtumishi wa Mungu kama Isaya. Anapoitwa katika Isaya 6, anajiona hafai kabisa kamwe, maana dhambi ya watu wake, dhambi yake mwenyewe ilimkodolea macho, na ndiposa analalamika kwa sababu ya dhambi yake. Na Mungu wa mbinguni anaingia katika njia ya kuleta msamaha, anamsafisha na kumsafisha. Baada ya kuweza kumsafisha, anampatia majukumu ya kutekeleza. Na yeye anapopatiwa majukumu ya kutekeleza, anaitika mwito wenyewe na anakwenda katika kuweza kuwa shahidi wa Yesu katika kizazi chake. Namkumbuka mtumishi wa Mungu Petero, Yesu anapomuita akivua samaki, anapoona miujiza ambayo Yesu mwenyewe anatenda, anaungama na kusema mimi mchafu sistahili. Lakini Mungu wa mbinguni, kwa sababu ana kusudi na maisha yake, Mungu wa mbinguni anamhakikishia kusamehewa kwa dhambi yake. Na baada ya yeye kusamehewa dhambi yake, anakuwa ni kiumbe ambacho kiwafu mbele za uso wa Mungu kwa ajili ya kutoa ushahidi. Mungu wa mbinguni aliwasamehe. Mungu wa mbinguni aliwapa na uwezo. Maana walipokuwa wanajaliwa nafasi ya kuweza kuondoka na kwenda kutangaza habari njema, habari njema hii haingetegemea masomo yao, maana hakuna masomo ambayo inaweza kuleta wokovu. Habari njema hii haikutegemea utaalamu wao, maana ushahidi wao na maneno yao hayangeweza kuwa na nguvu na uwezo wa kuleta mabadiliko katika maisha ya wana wa Mungu. Habari njema hii haikutegemea hekima yao, maana hakuna hekima ya mwanadamu ambayo inaweza kuleta mabadiliko katika roho ya mwanadamu anayetenda dhambi. Habari njema hii na ushahidi wao ulitokana na nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya! Maana Roho Mtakatifu ndiye mwenye kuchoma roho ya mwanadamu na kuleta mabadiliko na kufungua ngome ya yule ibilisi, ili mwanadamu akaweze kuwa huru, akaweze kumkubali Yesu, na baada ya kuweza kumkubali Yesu huyo, basi akaweze kuokolewa. Neno la Mungu linazungumzia mashahidi wengi tu katika kizazi tofauti tofauti. Kitabu cha Waebrania 12, kitabu cha Waebrania 12, neno la Mungu linazungumza na kusema namna gani? Waebrania 12 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema basi na sisi pia kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa wa mashahidi namna hii. Neno la Mungu linapozungumzia kuzungukwa na mashahidi wengi na wingu kubwa la mashahidi, basi kama mtoto wa Mungu mwenye kusoma neno la Mungu unastahili kurejea katika sura ama chapter namba 11, kisha ukaweze kuona orodha ya mashahidi ya watakatifu wa Mungu. Maana hapo kuna mashahidi kama kuna shahidi kama huyu anayeitwa Nuhu. Nuhu, Mungu akiwa na kusudi ya kuweza kuiharibu dunia, Mungu akampatia ujumbe wa kipekee wa kutangaza katika kizazi chake. Mungu akiwa na nia ya kuweza kuharibu dunia, baada ya dunia kuweza kuishi katika maisha ya dhambi, hasira ya Mungu ikaweza kushuka. Maana mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Mauti inapokodelea kizazi cha Nuhu, shahidi huyu, Mungu anampatia nafasi ya kuweza kutangaza, na anachukua muda wa miaka 120 akiwa mwaminifu, akitangaza kuhusiana na hukumu inayokuja katika dunia. Kitabu hicho cha Waebrania 11 vile vile inamzungumzia shahidi anayeitwa Abrahamu.
Abrahamu, neno la Mungu linasema kwamba akiwa kama shahidi pale Yesu akiwa amevaa vazi la mwanadamu anaposhuka katika mji wa Sodoma na Gomora, akapata nafasi ya kuingia katika nyumba ya mtumishi wake Abrahamu. Na anapoingia katika nyumba ya mtumishi wake Abrahamu, Mungu anajiuliza swali, je, nitakosa kumwelezea mtumishi wangu nia yangu kuhusiana na mji wa Sodoma? Anasema hapana. Basi wanapokuwa katika mazungumzo, Mungu wa mbinguni anampatia nafasi ya kuweza kuhusika katika kuleta upatanisho kati ya wana na binti wa Sodoma na Gomora. Abrahamu akaanza kuuliza swali na Mungu wa mbinguni, je, kama kutakuwa na watu 50 watakatifu utaharibu Sodoma? Na je, kama kutakuwa na watu 20 utaharibu Sodoma? Na je, kama kutakuwa na watu 10 utaharibu Sodoma? Na je, kama kutakuwa na watu 5 utaharibu Sodoma? Abrahamu anakuwa ni shahidi, maana alijua kwamba ndugu zake Lutu na familia yake walikuwa katika mji wa Sodoma. Na baadaye katika mazungumzo yenyewe Mungu wa mbinguni, Abrahamu anasimama katikati na familia ya Lutu inaokolewa pasipo mke aliyetazamia maisha ya dunia hii kuliko kuokolewa. Neno la Mungu linazungumzia mashahidi wengi, mashahidi waliotangulia, akina Abeli waliokuwa waaminifu, akina Nuhu, akina Enoka ambaye aliishi maisha ya utakatifu kiasi ambacho Mungu anapomwangalia anaona huyu hafai katu kuzidi kuishi katika dunia hii. Mungu wa mbinguni, Biblia inasema akamchukua na akampeleka mbinguni. Lakini kabla ya kuweza kumchukua huyu ambaye anaitwa Enoka, katika kitabu cha Jude anasema alitazama Bwana hakikuja na utukufu wake. Jude 1 ina chapter 1 tu mstari wa 17 anasema alitazama, mstari wa 14, samahani, alitazama na kuona huyu Mungu akishuka na utukufu wake, akiwa na mamlaka na vile vile akiwa na malaika wengi tu waliomzingira ajapo mara ya pili. Watoto wa Mungu, muda unaweza nikosa katika kuweza kuwataja kila mmoja ya mashahidi wanaotajwa katika Biblia katika sehemu hiyo ya Waibrania. Lakini niruhusu watoto wa Mungu niingie katika mashahidi, maana Yesu vile vile anaposhuka katika dunia hii, Yesu vile vile anaposhuka katika dunia hii anawachagua wanafunzi wake. Wanafunzi hawa wanakuwa ni mashahidi, wanakuwa ni mashahidi aliyewateua. Kitabu cha Mathayo 10, neno la Mungu linasema kuanzia mstari wa kwanza. Ningepata msomaji tungeenda haraka.
10 mstari wa kwanza inasema, akawaita wanafunzi wake 12,
Inasema Yesu akawaita wanafunzi wake 12,
akawapa amri juu ya pepo wachafu
akawapa na uwezo juu ya pepo wachafu,
wawatoe na kupooza magonjwa yote
akawapa uwezo wa kupooza magonjwa yote.
na udhaifu wa kila aina.
Endelea na kusoma.
Inazidi na majina ya hao mitume 12 ni haya.
Majina yao yakaorodheshwa pale.
Naam, wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro.
Wacha tu hapo mtumishi wa Mungu, maana majina yako pale unaweza jisomea kwa muda ambao utaweza kupata. Lakini mazingira ambao au wanafunzi walikuwa wafanye kazi wakiwa mashahidi, Yesu akaendelea kuzungumza kwamba walikuwa wafanye kazi katika mazingira iliyokuwa nzito, mazingira iliyokuwa mbaya. Neno la Mungu linasoma katika kitabu hicho mstari wa 18
18 inasema,
inasema namna gani?
nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme
Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili ya ushuhuda,
kwa ajili yangu, kwa ushuhuda kwao na kwa mataifa.
kwa ushuhuda kwa ulimwengu na kwa mataifa. Wao wangechukuliwa mbele ya wakuu wa ulimwengu huu Yaani watoto wa Mungu, masumbufu waliopitia mashahidi hawa ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa ngumu. Kila kuchao waliteswa, wengine wakawekwa kwenye gereza, wengine wakatupwa, wanyama wakaweza kuwakula. Yaani walikuwa wapitie machungu machungu wanapolihubiri Injili. Maana jambo moja ambalo Injili hii ya milele inapokuja inafanya ni kuvunja ngome za yule ibilisi ambaye tulitazama kuwa ndiye mtawala wa dunia hii. Na hata wewe mtu anapokuja katika kuweza kuvamia ngome yako, basi kwa ghadhabu na hasira unajaribu kupigana. Na ndivyo ibilisi alivyofanya katika kuweza kujaribu kupigana na ujumbe wa kifalme ambao wanafunzi hawa walikuwa wahubiri. Yesu anawahakikishia kwamba mtafanya kazi katika mazingira ulio mbaya. Na hakika wanafunzi wa Yesu waliotajwa hapo wote wote wakauliwa kinyama, isipokuwa mmoja tu ambaye anaitwa Yohana aliyekufa kifo cha kawaida. Lakini hata yeye anapokufa kifo cha kawaida, wale ambao wanasoma historia ya wanafunzi wanasema kwamba akaingizwa katika moto na pipa iliyokuwa imejaa mafuta uliochemka. Mwanadamu huyu kwa utukufu wa Mungu akaondoka akiwa wazi.
Amen.
Wakasema huyu si mwanadamu. Wakampeleka katika kisiwa cha Patmos, na huko ndiko Yesu anampatia ujumbe. Ni nini ninajaribu kuzungumza, watoto wa Mungu? Najaribu kuzungumza kwamba walifanya kazi katika mazingira iliyokuwa ngumu zaidi, lakini Mungu wa mbinguni aliwawezesha katika kuweza kuwa waaminifu. Haleluya.
Amina.
Yesu anapowaombea wanafunzi katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa 20 anasema namna gani?
17:20, 17 mstari wake wa 20 inasema, na imeandikwa, wala si hao tu,
Anasema namna gani? Naam. Wala anapoombea wanafunzi, kitabu cha Yohana 17 ni ombi la Yesu kwa wanafunzi aliowachagua kabla Yesu kuingia na kupaa mbinguni. Anasema, anapowaombea anasema wala si hao tu ninaowaombea.
lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao.
Naam. Lakini Yesu anapoomba kwa wanafunzi anasema siwaombei tu hawa ambao wamenizingira, lakini naomba kwa sababu ya wale ambao watakaowaamini, kwa sababu ya ushuhuda, kwa sababu ya neno, kwa sababu ya mwito wao. Watakapoitika mwito wenyewe, watakapoondoka, kuna watoto wa Mungu ambao wataamini.
Amina, amina.
Haleluya! Na mimi najua watoto wa Mungu huenda tuko hapa kwa sababu ya ushuhuda na ushahidi waliotoa wanafunzi wa Yesu. Kundi hili kubwa ni kwa sababu ya ushuhuda wa neno hili. Neno hili shahidi lina maana gani? Shahidi, kwa sababu ya presentation hii nitatoa aina mbili tu ya shahidi. Shahidi ni mtu ambaye anaona jambo linapofanyika, matukio yanapofanyika hivi, anakuwa pale anashuhudia. Huyo ni shahidi. Lakini pia unapoenda katika mahakama ya juu ama katika mahakama zetu, kuna watu ambao wanaitwa expert witness ama shahidi mwenye taalamu. Amesomea jambo, kwa mfano yeye ni mwalimu, basi kwa sababu amesomea swala hili la ualimu, ana uzoefu ya masuala ya ualimu. Pengine kama kuna kesi kuhusiana na matukio katika maisha ya mtoto, basi mwalimu anaitwa kwenye mahakama, anakuwa ni shahidi, anatoa ushuhuda kuhusiana na pengine madhara ambayo ilimkumba mtoto alipopitia matukio fulani katika maisha yake.
Na ushuhuda wake unakubalika kwa sababu yeye ni expert witness. Kwa hivyo kuna mashahidi wawili ambao nitatumia kwa ajili ya somo letu wakati huu. Ule wa kwanza anaitwa eye witness, mtu ambaye anaona jambo linapofanyika, na mtu wa pili anaitwa expert witness, yule ambaye ana uzoefu, amesoma jambo na ana maarifa nyingi kuhusiana na jambo lenyewe. Kitabu cha Yohana wa kwanza 1 mstari wa kwanza hadi 3 linatuelezea kuhusiana na the eye witness. Yaani First John.
Naam.
Soma.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza aya ni ya 3.
Inasema namna gani? Naam.
Hilo tuliloliona na kulisikia.
Anza mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza inasema, lile lililokuwa tangu mwanzo,
Naam. Lile lililokuwa tangu mwanzo, lililolisikia.
tulilolisikia.
Yani unapozungumzia Yesu kwamba Yesu alikuwa tangu mwanzo, maana ni Mungu. Yeye alikuwa tangu mwanzo. Yeye alikuwa tangu mwanzo. Habari yao ilikuwa ni habari njema kuhusiana na Yesu aliyekuwa tangu mwanzo. Biblia inasema namna gani? Soma, soma.
Inazidi kusema tulioliona kwa macho yetu,
Yeye tuliyomuona kwa macho yetu, yani akaacha utukufu yote, akashuka dunia hii kwa ajili na kusudi moja tu katika kuweza kutukomboa. Na wanafunzi waliokuwa eye witness wanasema yeye tuliyemuona kwa macho yetu. Soma.
tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa
Tukamtazama, naam, mkono yetu wakakutana na Yesu na mkono yao ikaweza kumpapasa Yesu
kwa habari ya neno la uzima.
kwa habari ya neno la uzima,
Na uzima huo ulidhihirika,
na uzima huo ulidhihirika, nao wameuona, tena wameweza kushuhudia
nasi tumeona, tena tushuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele
na wanahubiri habari njema ya ufalme yenye uzima wa milele uliokuwa kwa Baba Yesu ukashuka kwetu.
uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Inazidi kusema hilo tuliloliona na kulisikia,
Naam, hilo tuliloliona kwa macho na kufanya nini? Na kulisikia,
twahubiri na nyinyi,
na unapata nafasi ya kuweza kuhubiri
ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi,
ili nasi vile vile tukapata kushirikiana pamoja nao,
na ushirika wetu ni pamoja na Baba
na ushirika wetu ukawe pamoja na Baba
na pamoja na mwana wake Yesu Kristo.
na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Achia tu hapo, mtumishi wa Mungu.
Amina.
Neno la Mungu linazungumza kuhusiana na the expert witness, kwamba walipopata nafasi ya kutoa ushuhuda wao kama mashahidi, walitangaza makuu ya Yesu waliyemuona, walitazama, walitoa ushuhuda juu ya makuu ya Yesu waliomshika. Huyu Yesu ambaye alipita katika maisha yao na kutenda makuu. Huyu Yesu ambaye aliwaokoa. Huyu Yesu ambaye aliwawezesha. Huyu Yesu ambaye alikula pamoja nao. Huyu Yesu ambaye aliponya magonjwa yao. Huyu Yesu ambao walimuexperience katika maisha yao. Je, umepata kuexperience Yesu? Je, una ushuhuda kwa matendo makuu ambayo Yesu anatenda dhidi ya maisha yako? Je, kuna jambo ambalo unaweza tangazia dunia kwamba you are an expert, you are an eyewitness, kwamba Yesu wakati mwingine ulikuwa unazama katika lindi na tamaa ya dunia hii, dhambi ilipokukodolea macho, huyu Yesu mwenye kuleta msamaha kwa njia ya kipekee akakusamehe. Na tangu huyu Yesu alipokusamehe, mabadiliko halisi yameonekana katika maisha yako, kwamba wakati ulikuwa wa kule watu wa dunia, basi ulikuwa ni mtu mwenye hasira, mtu asiye mwaminifu, mtu aliyetenda udhalimu, mtu ambaye alikuwa ni mtu anakosana na watu, mtu ambaye alikuwa ni mlevi, mtu ambaye alikuwa ni msherati. Lakini tangu Yesu aliposhuka kwa maisha yako, jinsi alivyoshuka kwa maisha ya wanafunzi, wakamuonja utamu wa wokovu wake.
Na Yesu akadhihirishwa katika maisha yao, wakapata nafasi ya kwenda kutangaza. Haleluya! Je, huyu Yesu ametenda jambo katika maisha yako? Maana kama ametenda jambo katika maisha yako, Yesu huyu anatutuma tukiwa mashahidi. Anatutuma tukiwa mashahidi. Anatutuma tukiwa mashahidi kwamba tukaelezee dunia kwamba anaokoa. Tukaelezee dunia kwamba anakuja upesi. Tukaelezee dunia kwamba ameshinda dhambi. Tukaelezea kwamba damu yake iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yetu ina uwezo tangu zamani, ina uwezo hata nyakati hizi kwa ajili ya kuweza kuondoa dhambi zetu. Haleluya. Kati ya mashahidi hao vile vile kulikuwa na expert witnesses. Na mmoja wao ni mtu msomi ambaye alikuwa ni mtu hatari sana katika kanisa la Mungu, anaitwa Paulo. Unapoangalia kisa cha Paulo, cha Stefano, shetani anapokasirika na kumgandamiza, anapokuwa mtu wa kwanza wa kuweza kuuliwa kwa ajili ya ushuhuda wake, huyu ambaye anaitwa Paulo alikuwa ni mmoja mwenye kuongoza kundi la kumgandamiza na kumuua Stefano. Tazama watoto wa Mungu, kundi hili la mashahidi lilibeba na wauaji. Unapotazama orodha ile, lilibeba na watu wenye kujiuza miili kama kina Rahabu. Kundi hili lilibeba watu kama kina Laban, watu waliolala na pengine kuna mtu anajiuliza, mimi sina kweli, kwa sababu ya matendo yako na uzito wa dhambi ambao nimefanya, mimi sina nafasi kwa ajili ya ufalme. Hamna. Mungu wa mbinguni anaweza kusamehe. Amen. Anaweza kukuondoa kuwa mjakazi wa yule ambaye ni Ibilisi, akakufanya shahidi wa Yesu. Maana ndivyo ilivyokuwa katika maisha ya mtumishi wa Mungu Paulo, anaposhuhudia na kurusha mawe, Stefano anapotoa ushuhuda, Paulo ndiye anaongoza kundi hile. Lakini Mungu wa mbinguni akiwa na nia nzuri, anamchukua mtumishi wa Mungu huyu kama an expert witness, mtu msomi, mtu profesa katika masuala ya theolojia na tamaduni za Wayahudi, mtu ambaye amesoma sheria akaweka kando, mtu ambaye ni jasiri, a courageous person, mtu ambaye ni orator, mtu ambaye ako na influence. Mungu anampatia nafasi ya kuweza kuitwa shahidi. Ndivyo ilivyo. Maana hata Peter anapozungumza kwingine anasema huyu jamaa ambaye anaitwa Paulo anaandika masuala yake maneno magumu magumu mno, kwamba kina Peter wasiokuwa watu ambao hawakwenda shule, unaposikia Paulo anapozungumza kama expert witness, anasema huyu jamaa amebarikiwa, anaandika maneno magumu magumu, justification, sanctification, yani maneno ambayo legal issues. Akina Peter ambao vile vile walikuwa mashahidi wanaketi chini wanapomtazama, wanamwangalia, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye hekima nyingi kwa maneno ya Mungu. Ndio maana kati ya vitabu ambavyo vimeandikwa baada ya the Gospels, unakuta huyu jamaa ambaye anaitwa Paulo amechangia pakubwa kwa sababu ya kujenga Agano Jipya. Huyu expert witness, neno la Mungu linasema akaondoka. Kitabu cha Matendo ya Mitume 20:25, soma.
20 sura yake ni ya 20 aya 25 inasema, imeandikwa, na sasa tazameni, mimi najua ya kuwa ninyi nyote niliwahubiria ufalme wa Mungu.
Inasema, na sasa tazameni. Huyu expert witness anaitwa Paulo Vile vile anachukua nafasi ya kwenda kuhubiri habari njema. Soma.
Inazidi kusema nikienda huko na huko hamtaniona uso tena.
Nikienda huko na huko Na
Inazidi kusema kwa hiyo
wache tu hapo. Mafungu kama 1 Thessalonians chapter 2 verse 12. Mahali pa huyu ambaye anaitwa the expert witness alipata nafasi ya kuweza kuhubiri vile vile, akielezea na kutayarisha wengi tu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Soma haraka haraka.
Wathesalonike wa pili,
Wa kwanza 2:12.
Wa kwanza 2 mstari wake wa 12 inasema, Naam, ili mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Mungu mwenye kuwaita ninyi ili muingie katika ufalme wake na utukufu wake.
Naam. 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 Jamaa huyu ambaye anaitwa Paulo naye akachukua muda wake akiwa ni expert witness katika kuweza kuandika mengi tu kuhusiana na wokovu wetu, kuhusiana na habari njema. Kuna vitabu karibu vitabu vitatu hivi ambayo imechangia sana masuala ya wokovu. Kitabu cha Wagalatia limeandikwa na Paulo. Kitabu cha Warumi limeandikwa na Paulo. Kitabu cha Waefeso vile vile limeandikwa na Paulo. Vitabu hivyo vitatu vinaangazia sana wokovu ambao unakuja kwa sababu ya yale ambayo Yesu ametenda. Na ni vitabu ambavyo unapochunguza vizuri unaona yameandikwa kwa ustadi mwingi sana, ambayo inaangalia kwamba mtu ambaye aliandika vitabu vyenyewe hakuwa tu mtu wa kawaida, bali alikuwa ni mtu ambaye ana uzoefu, mtu ambaye ana hekima nyingi, mtu ambaye Mungu wa mbinguni amempatia maarifa nyingi, sio tu katika masuala ya dunia hii, bali hata katika masuala ya maneno ya kiungu. Mimi najua wengi wa Sabato wanayoketi hapa wanaweza itwa expert witnesses. Maana mara nyingi watoto wa Mungu kama Wasabato tumejigamba kwamba tumechunguza Biblia, Waadventista na neno la Mungu. Wajaluo wanasema Adventista Ragiwes. Tumechunguza vitabu vya unabii, tukasoma vitabu mbalimbali kuhusiana na ujeo wa Yesu mara ya pili, tukasoma masuala ya Sabato, tukasoma masuala ya the ministry of Jesus in the sanctuary, tukasoma kuhusiana na sheria takatifu ya Mungu, tukasoma ujumbe wa afya, tukasoma kuhusiana na dalili za kuja kwake, tukasoma mengi kuhusiana na maneno ya ufalme. Basi mimi na wewe tunaweza kuchangia tunapoitwa kuweza kutoa ushuhuda wetu kuhusiana na yale ambayo tumeshinda tukisoma katika makanisa yetu tunapoingia katika ibada. Kama vile Paulo alivyoondoka na kwenda kuhubiri, nasi tumeitwa nyakati hizi kuondoka na kwenda kuhubiri, tukaelezea dunia kuhusiana na yale ambayo tunajua, tukatangaza dunia, kwa sababu dalili zote zinaonyesha kwamba Yesu anakuja upesi. Matukio ya dunia, shetani anapoendelea kujipanga, tuna uwezo wa kuweza kutazama. So we are both eyewitnesses kwa matendo ya msamaha ambayo Yesu ameleta katika maisha yetu. We are expert witnesses kwa makuu ambayo Mungu ametupatia tukiwa mawakili wa neno lake takatifu.
Amina.
Basi ni nini hii ambayo inatufanya watoto wa Mungu tusiondoke? Maana hakika tumepatiwa habari njema ya ufalme, ujumbe wa habari njema ya ufalme, kwamba Yesu alikuja duniani hii kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Akazaliwa kama mwanadamu wa kawaida, akaishi akitenda miujiza na kuhubiri habari njema ya ufalme. Na baada ya hapo huyo Yesu akatundikwa msalabani, damu yake ikamwagika kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Na kwa sababu ya damu hiyo kuna ondoleo la dhambi. Haleluya! Hiyo ndio habari njema. Na shetani alipojaribu kumuingiza katika nini?
Kaburi la kifo ambalo linaleta uoga mwingi kwa maisha ya watakatifu wa Mungu. Huyo Yesu kwa nguvu na uweza mkuu akashinda mauti. Haleluya. Habari njema ni kwamba kifo kimeshindwa. Haleluya.
Amina.
Habari njema ni kwamba sasa huyo Yesu amepaa, anaketi katika kiti cha enzi cha Bwana akiwaombea wanadamu. Na hivi karibuni, watoto wa Mungu, kazi yake katika hekalu takatifu inaisha. Habari njema ni kwamba anakuja duniani kutuchukua nyumbani. Haleluya.
Amina.
Hiyo ndio habari njema. Hiyo ndio ujumbe ambao tumepewa. Tumepewa tukiwa high witnesses, tumepewa vile vile tukiwa expert witnesses. Ni nini inatuzuia kuondoka kwenda kuhubiri? Paulo anasema hivi katika kitabu cha Waibrania 12 mstari wa kwanza na pili.
Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi
Basi na sisi pia, kwa sababu tumezungukwa na wingi kubwa ya mashahidi, mashahidi waliokuwa na ujumbe mzito kwa dunia, mashahidi kama kina Nuhu ambao ujumbe wao ulikuwa ni ujumbe wa mibaraka, lakini vile vile ujumbe wao ulikuwa ni ujumbe yenye angamio.
namna hii,
Kwa wale ambao walikubali walipata mibaraka ya kuweza kuokolewa. Kwa wale ambao walikataa walipata habari mbaya ya kuweza kuona hukumu wa Mungu inaposhuka. Tunazungumza kuhusiana na mashahidi kwamba tumezungukwa na mashahidi wa Yesu hata katika dunia hii ya watoto wa Mungu ambao wamekuwa waaminifu hata walipochinjwa kinyama. Nazungumza kuhusiana na shahidi kama Pastor Mureithi aliyehubiri pale maeneo ya Nakuru, na baada ya yeye kuhubiri, mwanadada Muislamu akatoa vazi la Kiislamu akaweka chini. Waislamu waliokuwa wanamzingira wakachukua kisu wakadungadunga mtumishi wa Mungu kwa sababu ya kumhubiri Yesu. Kwamba baada ya hayo yote tunazungukwa na mashahidi hata wa siku ya leo, watu wa Mungu wanaopumzika, lakini ujapo wanapumzika wanangojea ujao wa Yesu mara ya pili. Tunazungukwa na wengi ambao hata wachungaji, watu wa Mungu, baada ya kuweza kuhubiri kukemea dhambi, wanadamu wanaotumiwa na Ibilisi wanawapatia sumu na wanakaa kwenye hospitali wakigonjeka na masumbufu ya dunia hii. Nazungumza kuhusiana na wachungaji kama yule ambaye alitoka Ukambani akaenda kuuliwa kule Nakuru. Watu ambao wamejazwa na hasira na yule Ibilisi waliposema mchungaji huyu sio mchungaji bali ni mwizi, wakachukua mtumishi wa Mungu wakamchoma, wakamuua, licha ya yeye kuweza kujaribu kujitambulisha akiwa ni mtumishi wa Mungu. Nazungumzia mashahidi hawa ambao wametangulia wa kuhubiri Injili. Na Yesu, Paulo anapoandika anasema kwa sababu tumezungukwa na mashahidi hawa.
basi naam, na tuweke kando kila mzigo mzito
Naam, endelea kusoma. Na tuweke kando kila mizigo mizito
na dhambi ile ituzingayo kwa upesi,
na dhambi ambayo inatuzingira kwa upesi,
na tupige mbio kwa zaburi
na tupige mbio kwa saburi
katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu,
katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama huyo Yesu
tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
mwenye kuanzisha. Maana Biblia linasema kwamba yeye alichinjwa kama mwana kondoo tangu nini? Uumbaji. Mwenye kuanzisha imani yetu, naye hivi karibuni anakamilisha imani yetu. Haleluya.
Amina.
Maana neno la Mungu linazungumza kuhusiana na mashahidi hawa. Neno la Mungu linazungumza kuhusiana na mashahidi hawa kwamba walifanya kwa zamu yao, na baada ya kuweza kufanya kwa zamu yao, kitabu cha Waibrania 11 mstari wa 13, walifanya kwa zamu yao wakitazamia nchi iliyokuwa ni nchi yenye ahadi. Waliishi wakihubiri wakitambua kwamba dunia hii haikuwa kwao. Walitazamia nchi yenye ahadi ambaye Yesu anashuka nayo hivi karibuni, mahali Yesu ndiye architect wa mji wenyewe. Ndio maana watoto wa Mungu tumeitwa vile vile kuweza kuhubiri kuhusiana na nchi hiyo nzuri ambaye Yesu anashuka nayo hivi karibuni. Haleluya.
Amen.
Lakini Paulo anasema kuna jambo ambalo limetushika.
Yule mwovu angependa kwamba tukazidi kushiriki katika minyororo ya dhambi. Hata habari hii inapofundishwa, inapohubiriwa, the devil still wants to hold our hands and legs that we may not be free to go and express and preach about the kingdom of God. Na ndio maana kuna makambi haya, tukaweza kuvunja minyororo ya dhambi. Haleluya!
Amen.
Na kwa nguvu na mamlaka, tukiwa mashahidi wa neno lake nyakati hizi, tukakupatia nafasi ya kuitwa mwana na binti wa Mungu. Haleluya!
Amen.
Wewe uko hapo, mtoto wa Mungu, na ungependa kuwa shahidi wa Yesu, na unasema kuna jambo katika maisha yangu ambayo haimpendezi huyu Yesu. Kuna jambo ambalo kila kuchao ninapojaribu kuondoka na kusimama ili mwanga wangu kaweze kuonekana, huyu ibilisi angali ananivuruta nyuma, ananisumbua, ananikumbusha dhambi na maisha yangu ya usherati, ananikumbusha dhambi yangu na maisha yangu ya kuingia kwa waganga, ananikumbusha dhambi yangu na maisha yangu ya ukali na vita na vituko ambavyo vinaletwa na yule ibilisi. Na unajua mtoto wa Mungu kwamba Roho wa Mungu amezungumza na wewe, maana habari hii njema itakapohubiriwa, watakaoamini, watakaoungama watapokea uzima wa milele. Haleluya!
Amen.
Je, unapotazama maisha yako nasema hakika Mungu, mimi sijaishi vizuri na mahusiano yangu na wewe yaliharibika kitambo, na ungependa Mungu wa mbinguni anapoandaa wengi, naye vile vile ukaweze kuandaliwa kwa ajili ya ufalme wake, hata kwa njia ya ubatizo. So uje tu mtoto wa Mungu, just come that we may be able to pray with you, tukakupatia nafasi ya kuwa mwana wa kifalme. Pastor, njoo unisaidie katika kuweza kuita wito huu, maana neno la Mungu linapotajwa hivi, watendakazi wa Mungu wanawapatia nafasi watumishi wa Mungu wakaweze kuingia katika ufalme wenyewe, wakaweze kuandaliwa siku hii ya leo, na vile vile wakawaandae wengi kwa ajili ya ufalme huu ambao unakuja. Wanakwaya wanapokuja huko tayari, mtumishi wa Mungu unataka kubatizwa, kuingia katika kundi ya waliosamehewa, kundi ya watu ambao wanatarajia Yesu anapokuja mara ya pili, nao vile vile wakapatikana katika makao iliyoandaliwa kwa ajili ya watakatifu wake. Njoo mtoto wa Mungu, njoo mtoto wa Mungu. Je, kuna mtu kama huyo ambaye anasema mimi sitaonea haya wokovu, niko tayari kuanza maisha mapya na huyu Yesu, ningependa kuingia katika maji pamoja naye na kubatizwa, nikawe shahidi, shahidi kama wale waliotangulia. Is there any child of God like that ambaye angependa kuitwa mwana wa Mungu? Kwaya hii inapotuletea wimbo, naomba ukasogee mbele. Je, kuna mtu yeyote ambaye anakuja? Is any child of God coming? Usione haya rafiki yangu. Najua kuna wale wenzetu ambao tayari tulikuwa tumejitoa. Njoo, njoo, njoo mtoto wa Mungu, njoo. Barikiwa sana, barikiwa sana. Je, kuna mwingine?
Tukiendee kiti cha enzi kuikabili hukumu bila woga, kwani Kristo ni hakimu mtetezi.
Je, kuna mwingine?
Mshitaki wetu ameshindwa kwa mauti ya Kalvari. Ni kweli kwamba tuna hatia, sote tumetenda dhambi, kusimama badala yetu tukiitwa hukumuni, Kila mtu kwenye hukumu, lakini habari njema tunaye mtetezi wetu kusimama badala yetu, ajibu kesi kwa zamu yetu, toba na maungamo yetu kuyawasilisha kwa Baba. Habari njema kwenye hukumu, hakimu ni rafiki, huyo huyo ni hakimu, huyo huyo ni wakili, huyo huyo ni kafara, twashinda kwa damu yake. Tunapaswa kusimama kila mtu kwenye hukumu, lakini habari njema tunaye mtetezi wetu kusimama badala yetu, ajibu kesi kwa zamu yetu, toba na maungamo yetu kuyawasilisha kwa Baba. Habari njema kwenye hukumu, hakimu ni rafiki, huyo huyo ni hakimu, huyo huyo ni wakili, huyo huyo ni kafara, twashinda kwa damu yake.
Unapoendelea kuimba, njoo, njoo mtumishi wa Mungu. Njoo Mungu akujalie nafasi ya kuitwa mwana na binti wake. Ndiye anayeokoa, ndiye anayekuita. Njoo, njoo mtumishi wa Mungu. Usisite.
Tunaye mwombezi aketie uso kwa uso na Baba, ndiye Mwana Kondoo achukuaye dhambi zetu.
Usikae tu. Tunahubiri kwa ajili yako mtumishi wa Mungu. Sauti hii ni kwa ajili yako.
Tunahitajika ujasiri wa kuziungama dhambi, tukiungama maungamo yetu hufikishwa kwa Baba, akisihi Baba wasamehe, damu yangu inatosha.
Sauti hii ni kwa ajili yako. Sauti hii ni kwa ajili yako.
Tunaye mwombezi aketie uso kwa uso na Baba, ndiye Mwana Kondoo achukuaye dhambi zetu.
Sauti hii ni kwa ajili yako mtumishi wa Mungu. Usisite, usisite. Yesu anakupenda, anakupenda.
Tunahitajika ujasiri wa kuziungama dhambi, tukiungama maungamo yetu hufikishwa kwa Baba, akisihi Baba wasamehe, damu yangu inatosha.
Anakupenda mwana wa Mungu.
Tunapaswa kusimama kila mtu kwenye hukumu, lakini habari njema tunaye mtetezi wetu husimama badala yetu, ajibu kesi kwa zamu yetu, toba na maungamo yetu kuyawasilisha kwa Baba.
Yesu anakupenda. Anakupenda sana. Yesu anakupenda sana, njoo mtumishi wa Mungu.
Habari njema kwenye hukumu, hakimu ni rafiki, huyo huyo ni hakimu, huyo huyo ni wakili, huyo huyo ni kafara, twashinda kwa damu yake.
Kuna mtu anakuja. Yesu anakupenda. Anakupenda.
Tunapaswa kusimama kila mtu kwenye hukumu, lakini habari njema tunaye mtetezi wetu kusimama badala yetu, ajibu kesi kwa zamu yetu, toba na maungamo yetu kuyawasilisha kwa Baba.
Anakupenda sana. Barikiwa sana. Barikiwa sana. Je, kuna mtu hapa? Kuna mtu huku?
Habari njema kwenye hukumu, hakimu ni rafiki, huyo huyo ni hakimu, huyo huyo ni wakili, huyo huyo ni kafara, twashinda kwa damu yake.
Je, kuna mtu huku? No. Je, kuna mtu huku ambaye anakuja vile vile?
Tunapaswa kusimama
Kwaya. Asante.